Wote tu, yani kwa kweli leo kama mmetangaza kwenye hiyo YouTube hakuna anayejua kucheza humu ndani.
Yo, bana tunapenda kutoa shukrani za dhati wanasema. Sean, can you say that in Swahili? Tunapenda kutoa shukrani za dhati. Za dhati.
Tunapenda kutoa
Za dhati.
Na tunapenda kutoa shukrani za
Hai, bana, ndio iko kama hivyo. So, bana, DJ EFFEXY ame play part yake na ametuonesha jinsi gani ambavyo Friday inatakiwa kuwa, au sio?
Anajua Kweli kabisa.
Na ni Ijumaa yetu ya kwanza.
Ah, actually ndio.
Sasa just imagine Ijumaa yetu ya kwanza. We're so blessed to have DJ EFFEXY in the building.
Na kuna vibe. Bado Ijumaa nyingi sana zinafuata kwa ma DJ sijui ma big performance. Mtakuja hapa tuwaulize maswali, tuzungumze mbili tatu na ndo tunaingia kwenye deep room, si ndio?
So karibu sana, au sio?
Yeah.
Bana EFFEXY, brother, nakushukuru sana sana
Yo.
Thank you so
sana sana.
Big thanks, man.
much.
Au sio? Bana, wanasema ukiwa unafanya kitu chochote kile, mdogo wangu huwaga ananisisitizia mara nyingi sana. Unajua nimemzidi miaka 2 tu, Sean Gwan Jax.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ananiambiaga ukiwa unafanya kitu fanya kwa kukipenda sana.
Kweli kweli.
So I believe watu wengi sana ambao wanafanya muziki wanafanya kitu kwa kukipenda. Nilimuuliza jana Mayunga ni muda gani mrefu umewahi kutumia ukiwa unapiga muziki like non-stop. Akaniambia ishawahi kuplay more than 5 hours.
Kuanzia asubuhi.
Yani amesimama tu anapiga muziki.
Alisema kuanzia asubuhi mpaka usiku ilienda hiyo before.
Yani zaidi ya masaa 5, 6, 10.
Ilikuwa saa ngapi mpaka saa ngapi?
Anasema kuanzia asubuhi.
Masaa 5.
Zaidi ya masaa 5.
Yani anasema zaidi ya masaa 5 mimi kuanzia asubuhi mpaka usiku. Si ndio? Alikuwa anapiga set the longest.
Sasa nikwambie kitu, hii inatokana na generation ambayo ameingia na ameikuta. Sijui mimi ni mkongwe sana, ila kuna generation ambayo kidogo ilikuwa nyuma yake.
Yeah.
Ambayo unajua vitu vimebadilika, eh?
Yeah, of course.
Nowadays DJs wanalipwa kwa session na wanalipwa kwa session, wanapiga kwa muda. Kwa mfano kama mimi sasa hivi mimi nafanya kazi kwa lisaa.
Okay.
Okay.
Saa moja kizi saa masaa mawili. Baada ya hapo kuna extra.
Okay, yeah.
Lakini way back, rudi nyuma, DJ alikuwa ni mmoja. Club moja, DJ mmoja.
Mmoja.
No.
So unaweza ukapiga hesabu watu wanaanza kuingia club saa ngapi?
Mida
Sasa hivi watu wanaanza kuingia club saa ngapi nikwambie tu kama unajua.
Labda saa 2.
saa 7.
Saa 2.
Saa 2?
Saa 2.
Saa 2 ipi?
Bro.
Bro, saa 2 mtu amelala, anakula, anaangalia movie.
Sasa I'm talking about easy open
Open bars hizi
Nazungumzia
bars.
labda.
club.
A club.
Club lazima late huko saa 6, saa 7.
Club saa 7 ndo mtu anaoga, anajivuta, saa 8 ndo amewasha gari yuko njiani, saa 9 ndo ameingia club.
Yeah. Kweli.
Sasa hivi so ndo maana hapa katikati una miss vitu vingi.
Yeah.
So way back mtu alikuwa anaingia club saa 2, saa 3. Zamani. Kwa hiyo DJ inabidi uwe active pale saa 12, saa 1 unaanza set.
Okay.
Unaanza set saa 1, kuna mtu anakuja club, anatoka, watu wanapishana pale mlangoni, ile club inafungwa saa 1, saa 12 asubuhi. DJ ni
Mmoja.
Mmoja. Kwa kama
anapiga masaa mangapi?
Amepiga masaa kama 12 hivi.
12.
Sometimes yanazidi. So kulikuwa kuna hiyo era. Alafu unakuta
Wewe umewahi kufikia kwenye hizo nani kupiga set hivyo ukapiga labda one club one session kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi? Ni wewe umesimama tu pale na set zako hivi.
Vibaya mno.
Oh, that's so crazy.
And how do you read the room? Like, how do you tell the crowd on this is what they need? And how inakuwaje?
How can you know that?
Yeah.
Wana enjoy it just.
Kwa zamani ilikuwa ni rahisi, kwa sasa hivi ni ngumu.
Ah.
Zamani naanza na wewe, nafanya kama approaching. Unajua unapomtongoza mwanamke, unaanza naye step hii, step hii, mpaka inafikia step ile ya mwisho. So utaingia club utakuta labda napiga dance or reggae kidogo, nitakumove pembeni, nitakupeleka sijui wapi.
Yeah. Ah,
Yeah.
Mpaka nakuja sijui zamani kwa kuna mapiano na kuna kitu kilikuwa kinatoka kwaito.
yeah.
Mpaka nakuleta kwenye kwaito kushalewa bia ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Kwaito, yeah. Ah, kwa hiyo.
Inaenda hivyo. So nowadays mimi nikitaka kumaliza ni kitu kidogo tu, na seti ya saa 8 mpaka saa 9 au mpaka saa 10. Na kuja saa 7 namsikiliza DJ wa saa 7 mpaka saa 8.
Unasikiza, unajua vibe gani unaipokeaje?
Najua ameishia wapi, najua amewaboa watu wapi, najua na amewafurahisha watu wapi. Alafu najua kuna engo ipi hajagusa. Masaa 2 au saa moja huwezi kumaliza nyimbo. Maisha yako.
Mm.
Yaani kuna nyimbo hujagusa utaondoka umeisahau. Yule anaelewa.
Okay.
Kwa pale uliposahau unakuja kupiga kwenye mshono.
Ndio ambapo unaanzia.
Okay.
Kwa hiyo ni rahisi sana siku hizi kuwaua watu. Yaani usukuma tu mtu mlevi kwenye nini?
Pale chini.
Mlevi kwenye kaanguka chini.
Mtaro. Yeah. Sasa inakuwa simple.
Hivi, what's the process of preparation? Talking about mixing set, whatever, kujiandaa pale, yani DJ kabla ya kwenda pale na kusoma crowd.
Sasa inakuwa ni unaona kwa mfano napiga ile sali moja. Si ndio?
Mm.
Kuna nyuma ya pazia. Mimi naweza nikajiandaa siku 4 set ya lisali moja.
Set ya lisali moja.
Siku 4.
Unajiandaa siku 4.
Wow.
How?
That's proper.
Asino ujue kumix hapo vitu gani.
Kuna nyimbo mpya, kuna kuupdate playlist, kuna kujua nyimbo hii inaingia na hii rhythm hii itapita hapa.
Mhm. Mhm. Yes.
Yeah.
Sijui unaelewa?
Mhm.
Yeah.
Umetoka hapo, kuna siku hizi kuna mashup za kufanya, kuna neno word to words tunaziita zile.
Mm. Mhm.
Umemaliza hapo, unatakiwa uwahi club usirudie nyimbo.
Yeah.
Bro, kuna vitu vingi.
Ah.
Yaani usimuone DJ anapiga mda, ukapiga lisamu alipo hela nyingi.
Hujui huku preparation inatumika.
Nyuma huku sasa kuna wale wengine ambao ndo tumeingia deep sana.
Yes.
Kwa mfano kama mimi na edit nyimbo. Mimi naingia studio kabisa na edit nyimbo.
Mhm. Okay.
Naweza akapiga nyimbo ile kawaida, mimi nikaileta ile nyimbo nikaichukua nikaipindua hivi.
Okay.
Sasa mimi mwanzo nilikuwa nahisi kwamba producer, I mean, DJ anapoandaa set yake ama session yake kama hivyo lisali moja, anakuwa anachagua tu nyimbo labda amapiano, anachukua faili la amapiano anaweka, anachukua faili.
Asikudanganye mtu, usiingie kwenye huo mkumbo, utaumia.
Sawa, inaonekana utaumia.
Unaweza ukaja na seti yako hivi pap, afu huwezi amini, yani
Afu
Zote zimechapwa.
ushaikuigilizia majibu ambayo sio ya mtihani wako.
yaani sio kama umekosea majibu, sio wa mtihani wako.
Huja sio mtihani wako. Yaani mnakuta mlipewa mtihani afu ukahisi kama vile mtihani huu ni wa kwangu.
Ai, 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 ai.
Inakuwaga tofauti. Unaweza ukaja na seti yako umeipanga kichwani, alafu mwisho wa siku ile seti ukakuta DJ mwingine kaipiga. Wewe unafanya na ulipanga seti.
Mm.
Ndio shughuli imeisha.
Mimi washauri ma DJ madogo wengi ambao wananisikiliza, tunakutana tunaongea sometimes, naambiaga usitengeneze playlist. Mimi nimekuja hapa na flash na kompyuta na nini, sasa nimekuta kila kitu cha kwake, sasa enjoy.
Hapana, hapana, hapana.
Inakuwaga hivyo.
Tume vibe kinoma noma.
Ni nafikiri ni experience pia ya kukaa kwenye game muda mrefu.
Kweli kweli kweli.
So tunasema
How long have you been in the game?
more than 10 years.
Wow.
Yeah.
Nice.
Sitaki kuhesabu kwa sababu sitaki pia kujua. Lakini shazidi.
Zaidi ya miaka 10.
Shazidi miaka 10.
Haya basi inaonekana kabisa.
Kuna experience fulani hivi. Ni freestyle, imefika mahali una freestyle.
Mm.
Mm.
Hivi inakuwaje mpaka mtu anakuwa international DJ? Like how?
The way unavyoiweka brand yako. Kuna
Mm.
kubuy brand, kuna kubuy media, kuna kupiga ku approach hizi sehemu ambazo ni utaonekana. Kwa mfano kama sasa hivi sehemu ambazo tunasema ni top ni Masaki, si ndio?
Mm.
Yeah.
Kuna hizi club ambazo ziko Masaki.
Mhm.
Kuna kupiga, kuna kuconnect na watu sahihi pia.
True.
Kuna watu unatakiwa ukutane nao, kuna watu unaongea nao. DM zako za Insta, madj wanavimba sana. Soma sana DMs.
Mhm.
Okay.
Nimeshakuta DM ya miaka 3 iko kwenye request kule ya DM ya
Hauwezi jua nani anakutafuta. Mhm.
Yeah.
club, labda ilikuwa club ya Dubai, Abu Dhabi. Miaka 3 mtu alikuwa ananitafuta. Afu sijui. Tatizo la kutokusoma DMs.
Kwa jamani, mpitie hizo request hizo.
Yes, kusoma sana DMs
Okay.
Yeah.
nini.
Mm.
Unatafuta, unaweza ukapiga for fun afu hujui nani anakusikiliza.
True, okay, sawa, yeah.
Yeah.
Inakuaga hivyo.
Huwezi ukajua.
Nani anakuona, nani amepita akakusikiliza, au labda maneno ya mtaani mtu fulani, fulani sasa hivi mkali, zile mtu anazichukua anaondoka nazo.
Mm. Mm. Na where is your favorite place ambao ulisema ulipiga ukasema, "Yo, the crowd was fire. I enjoyed this doing this set here"?
Tanzania au
Yani tuseme all over yani.
Kote.
bana, asikudanganye
Kokote all over.
Tuanzie Tanzania afu tuende na huko kwingine.
mtu. Mimi juzi nilikuwa Uganda.
Mm.
Uganda.
Wale watu wanajua kupati bana.
Eti, yeah.
Nakubali.
Usidanganye.
Uganda was a vibe.
Sahoi naye alisema the same thing kweli, yeah.
Bro, wale watu wanajua kula
Mhm.
Yeah.
bata, tukasome.
Kweli.
Kweli.
Tukasome.
Ai.
Tunawachukulia poa lakini nimenyosha mikono, wanajua kula bata.
Kweli unajua kuenjoy, si ndio? Okay.
Yo.
Yaani wanajua kabisa huyu ni DJ mpya, hii ni vibe. No, sio kama ni DJ mpya, no, hata ma DJ wao. Afu wale watu wanapenda cha kwao.
Mm.
Nakubali.
Yeah.
So ukienda sehemu kama hiyo pia unaanza kufanya research ya ngoma zao ama wewe unaenda na ile package yako ya kusoma pale crowd ikoje, ngoma gani imepigwa na nini na nini?
Hiyo mimi ilinisaidia kwa sababu woga ukiniita nje ya nchi huwa napenda kuwahi siku 2 au 3, nizunguke niingie club hii niangalie, okay.
Uangalie ujue.
Na nilipoingia nikasoma tu mchezo mfupi sana.
Nice.
Wana ma DJ ni kweli na ni wazuri, lakini kuna Hiyo part ambayo mimi nime qualify, wao kidogo wameilose. Kwa nilivyoingia nayo ikawa ni rahisi mimi
Okay. Kuna nini?
Kuondoka.
yes, kuwanyoosha.
Hivi sasa hivi unajua our generation, unajua wewe uko generation nyingine, sisi tuko generation nyingine. Sawa, tunakubali hivyo. Sasa hivi unajua sisi tuna ngoma zetu. Tuna vibes zetu fulani hivi ambazo sometimes unajua anaweza kapiga DJ tukaona hii ya kwetu, hii sio ya kwetu. Yaani mfano kapiga ngoma ya miaka ya 90 huko au miaka ya 80 huko.
Lakini kuna ngoma ambazo ni timeless, unajua eh?
Yes.
Yeah, absolutely.
Yeah, yani hizo si global inajulikana. Lakini kuna ngoma zile ambazo unajua ukipiga amekaa hapa blaza fulani hivi mwenye miaka 42, 39 anaielewa vizuri kichizi.
Sure.
Alafu kuna ngoma ambayo ukipiga hiyo at that time pia inakuwa sasa wewe unawezaje ku mix up hiyo chemistry ya huku na huku na kuweza kufanya wewe blended?
Sasa inategemea na crowd imejaa watu wa aina gani.
Okay.
Gen Z wana vibe aise.
Yes, sir.
Gen Z wana
Yeah, hiyo ni kweli.
Yes, sir.
vibe, yani Gen Z hata wakiwa watano ni watu wa 90 2000.
And by the way, hujamalizia kusema kwamba yani in East Africa umeshasema kwamba Uganda, how about worldwide, yani popote unapopiga ni worldwide. Which one was your favorite place?
Dubai.
Dubai.
Yes, nishakuwa pale ila sikupiga.
Ah, okay.
Basi tu kuangalia the crowd inavyokuwa na mziki
Crowd,
Club wana zile tunasema kama pantoni, wao wanazunguka nazo kwenye maji alafu wanafunga sound.
unavyoupokea.
Unajua ile bahari yao ni fake eh?
Whoa.
Yes,
Oh.
Imetengenezwa.
yeah.
Ni fake eh. Sasa ile bahari yao haina mawimbi. So ngoma linatembea afu watu wanapari.
Umetulia tu.
Yani sasa hujui hata likidondoka hapo chini kuna kina gani Mungu.
Yo.
Wewe tu.
Ah, that sounds interesting.
Sasa wana party sasa hiyo party yao inaanza mkitoka club. So mnatoka club saa wala wanatoka club saa 10, 11, afu wanaenda kwenye maji. Kwenye maji wanatoka saa 3, saa 4.
Kwenye maji.
Wana party yani.
Ah.
And hiyo ni after party.
Hiyo ni after party, yes.
Ai, sawa.
Yeah, that's
Bana, tumekuwa na story nyingi sana. Hii ni Gen Talk kupitia Mjini FM 92.5 kwetu ni kwako, and of course saa 7 mpaka saa 10 tunakuwepo humu ndani, na of course tumebakiza dakika chache sana za sisi kuwepo humu ndani. Nakumbuka tuko na DJ EFFEXY, ametupatia set moja amazing hapa.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Na ameweza kutufanya siku na vibe la kutosha kama vile ambavyo tunakuwa na Smirnoff ikifika saa 9, kwa sababu Smirnoff ndio kitu ambacho nataka ukizingatia. Kuna Smirnoff Black, kuna Double Black na kuna Pineapple Punch. Inabidi wewe uipate na kuambia if you know you know. Kama unajua
If you know, you know.
Unajua.
unajua. Na sisi ndo tuna party leo, tayari ni Ijumaa, au sio?
Ah.
All right.
Haya.
Vidakika vichache tu hapa na mimi naenda kujipatia Smirnoff yangu ya baridi kabisa, ni enjoy weekend yangu na tutajua vingine vitavyotokea huko mbeleni.
Mina nataka kumuuliza EFFEXY one last question.
Alafu tuingie kwenye the box kwa sababu time imekimbia.
Yeah.
Aha.
What song ambao ukiipiga yani it never misses? Yani lazima watu waruke nayo always.
Mazite.
Anataka mazide.
Yaani hapo ukiipiga tu makelele.
Mazite. Mazite. Sasa pia inategemea na time. Hiyo ngoma waga ina muda wake.
Yeah. Kweli kweli ina muda wake
Ina muda wake.
Yaani
kweli.
Kwanza saa 8 saa 9?
unabidi no, yani inabidi uwe umeshawa marinate. Ule ushatengeneza ule kuku yani.
Ah, okay.
Shamaliza ndo muda wa kumkanga.
Yes sir. Ukukanga.
Unajua sasa watu washatepeta.
Maziteo.
Alafu kuna wengine kama ameanza kuchoka choka.
Hapo
Unaona una crowd unaiangalia kwa chini, ukidondosha ile ngoma kila mtu anaelewa.
Yeah, kweli chia.
Okay. Oh man.
Aya, sawa. Tuingie kwenye the box tumkalishe chini hapa. Tuna maswali kama kadhaa hivi. Brother, don't worry, don't worry, don't get it twisted. Don't get it twisted. You know.
Let's go.
Aya, sawa. Straight up to the box. Kwa sababu time imekata, sina haja ya kuplay play vitu vingi sana hapa.
Kweli.
Let's go straight to the box, au sio?
Kweli, haya sasa.
Straight faces. Tumuombe atoe miwani au tumalizane naye ana miwani hivyo hivyo.
Tumwache tu hivyo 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 hivyo.
Hivyo hivyo, au sio?
Shona na si naye mvaaji miwani maarufu sana kwa anaona ni sawa.
Ah, sawa.
So, Chief, the box is interrogation.
Yaani interrogation tunakaa tunakuuliza hapo swali, na kwa sababu nako kwenye muda wa deep room tumekula kula, wacha tukuulize swali ambalo tulikuwa tumetayarisha leo.
Interrogation.
Labda tukuulize wewe DJ EFFEXY, je, unadhani kwamba maumivu ya mapenzi yanakusaidia kwenye kukuza tabia?
Okay.
Yaani emotional zile ku break up mapenzi nini zinasaidia sana kwenye character development, yani ukuze, unakusaidia ni wewe tabia zako yani zinabadilika fulani hivi, unakuwa mtu fulani hivi better, yani tuseme.
Mimi siwe beta, nakuwa na roho mbaya.
Ai, unakuwa na roho mbaya baada ya kuachwa, si ndio?
Sababu nishaumizwa afu nakuwa na roho mbaya. Afu naacha kupenda mtu, naanza kujipenda kwanza.
Okay, villain. Ah, hiyo sasa. Hiyo ndio sasa nadhani ndio inaingia kwenye character development hiyo. Unaanza kujipenda zaidi. Kwa hiyo kama kujipenda zaidi ni kama nini, labda utuambie.
Anza kujispoil.
Nakubali.
Vile ambavyo nilikuwa navitoa naanza kujipa.
Unasema hii pesa nayo ilikuwa inaenda sehemu sio, si ndio?
Alafu naanza kuchukia sasa upande wa pili.
Ah, inaonekana umepitia mengi sana.
And Kingine, EFEXY, umewahi kuwa na mahusiano na mtu ambaye alikuwa anashabikia kazi yako ya DJ?
Sio sana. Yes.
Nakubali. Yeah.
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 Absolutely.
How it feels?
Good. I support kubwa sana.
Okay, anakusupport, anafurahia
Sawa.
Support kubwa sana.
sana yani.
Sometimes anakuambia twende wote.
No man.
Yaani kwamba kwa hiyo ulivyokutana naye ni kwamba alikuwa anakujua wewe kabla wewe kumjua na alikuwa anajua kazi yako kabla ya wewe kumjua yeye, si ndio? Ilikuwa hivyo au?
Hivi unajua watu maarufu wao wanapendwaje?
Ehe, unapendwaje?
Unaanza kupendwa title.
Ah, title hiyo. Mtu anaanza kusema jamani DJ EFEXY, jamani.
Sasa mpaka anakuja kujua kwamba sasa kuna EFEXY alafu kuna huyu wa serikali mwenye jina la serikali. Sasa ndo anaanza sasa kudili na huyu mwenye huyu EFEXY ana tabia vyake, alafu mwenye jina la serikali ana tabia vyake. Sasa anaanza kudili na mimi.
Okay.
Sasa ukiweza kunijua na kudili na mimi na kunielewa ndo unaweza kuishi na mimi. Ukitaka kuishi na EFEXY utaumia.
Okay.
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 Kwa hiyo EFEXY ni kitu kingine kabisa.
Ni mtu mwingine kabisa tena wa nje huko.
Yaani mama yangu.
Mara ngapi umetishiwa kwa sababu mwanamke anakupenda alafu mwanamke yuko kwenye mikono ambayo sio sawa?
Mara mbili.
Very specific.
Mara mbili imenikuta. Mara mbili, mara mbili.
Ilikuwaje? Kwa sababu unajua ma DJ wanazunguka zunguka sana urembo.
Mara mbili.
Watoto wengi sana wanazunguka madini.
Mara ya kwanza nilitishiwa kinyume, yani haikuwa kimbele, hakuja front.
Alikuja kinyuma nyuma.
Yani ile kinyuma yangu ile nilisikia tu kwamba huyu mwana anajua gate lako. Huyu mwana hii gari la mwanamke wake linapakigi kwako.
Yeah.
Huyu mwana anajua unafanya kazi hapa.
Yeah.
Huyu mwana anajua unatoka safari unarudi safari. Kwa kama mwana details zangu, that means kwamba anaweza kunifanya chochote.
Yaani muda wowote napo.
Yo.
Kwa hiyo ilinishtua.
It means business.
Yeye kwa mara ya kwanza yeye ndo umetishia hiyo kinyuma nyuma. Sasa hiyo alokuja ni straight up.
Sijawahi kufuatwa stress. Ya pili ilikuwa ni simu tu. Vipi mwanangu, fresh uko poa? Sasa mwanangu, kwambia kitu mtoto wa kiume.
Kausha.
Ukishasikia tu hivyo unajua.
Ameanza hiyo.
Nikamwambia wewe mtoto wa kiume, afu mwanaume mwenzangu, hatuwezi kugombana kuhusu mwanamke. Nikamwambia ni kweli Huyo mwanamke 1 2 3, afu imagine niko naye.
Oh, no man. No man.
Naye ni kuna 1 2 3. Huyo mwanamke, unajua sisi jamani Mkuria.
Hey.
Ma
Sisi Wakuria tunapiga.
akazungumza akakwambia tu mind you for your information.
Sisi Wakuria tunapiga, afu achagui mtu akupiga mwanamke, mwanamke tunapiga. Nikamwambia okay. Kuna 1 2 3 mimi nishamfanyia mwanamke hivi na hiki na hiki na hiki. Mwana ameinvest.
Kwa hiyo pale pale kananili hivyo.
Pale pale akili ikazunguka, nikatafuta namna sasa ya kumpisha yule dada aondoke, afu mimi niangalie jinsi ya kumweka yule dada pembeni.
Sasa ulivyokuwa na yule dada alikuwa ni EFEXY au jina la serikali?
Asante, asante.
Yule dada alikuwa ni EFEXY.
EFEXY au sio?
Alikuwa vya juu juu.
Yo, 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 time yetu imekata sana. EFEXY, nakushukuru sana.
Yeah,
Big thanks
Thank you so much.
thanks brother.
man. Pamoja sana.
Ai, najua hii sio mara ya kwanza wewe kuja hapa, so tutakuomba next time pia uto bless na session nyingine tena kama hiyo, so tunashukuru sana kuwepo hapa.
Shukrani sana. Shukrani sana. Pamoja.
Bana, so sita yetu mikata inabidi tusepe.
Yeah, always a pleasure.
Bana, hii ni Gen Talk. Tunakutana Jumatatu 7 kamili mpaka 10 kamili. Mgenge Sean pamoja na Laura tutakuwepo humu ndani kuweza kupiga story na wewe na vitu vingi zaidi. Ukitaka kutupata mitandao yetu ya kijamii, search Mjini FM, inakuwa ni rahisi sana sisi kutupata pale. Utakutana na Shorty 8Y Jax, utakutana na It's Laura, lakini pia utakutana na Mgenge na of course kila kitu kitakuwa sawa sana na vitu kama hivyo. EFEXY, umewahi kumpokonya mwanamke wako chochote kile ulichompatia baada ya kuachana naye?
Ndio.
Ai, inaitwa Kampokonya kwake DJ EFEXY, na ndio maana akaamua kutengeneza wimbo.
Kampokonya.